Tajiri Shabani Kaoneka, pambano limetamatika. Mluguru hatimaye Kiluguru kimekuwa kitoki. Tuambie, lilikuwa pambano la namna gani kwako?
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwashukuru watu wangu wa Chunya KMMB, akiwemo ndugu yangu hapa hapa Poso Posoa, lakini pia mzigo kwangu ulikuwa ni mwepesi sana. Sema unajua tajiri anakuwa muda mwingi sana yupo busy na kutafuta pesa, muda wa mazoezi unakuwa mdogo, lakini kama leo ningekuwa nimefanya mazoezi vizuri nadhani hata raundi ya pili asingemaliza.
Kwa nini unasema raundi ya pili asingemaliza?
Kwa sababu ni bondia ambaye kwanza kila mitego kimweka anaweza kukubali. Kwa sababu mimi mazoezi hii mechi nimefanya mazoezi siku mbili, lakini nimekuja kucheza fight. Huoni kama ni ajabu? Chunya nilipo mimi kuna madini tu, hakuna majimbo, hakuna nini, lakini nimeweza kumsumbua.
Tajiri, unaamini ungetrain kwa muda gani kwamba hii raundi ya pili ambayo unaizungumza wewe alikuwa hatoboi?
Yaani kiukweli kama Mungu angejalia ningepata hata wiki tatu, nafikiri watu wangeongea mengine leo.
Jana aliongea Kiluguru na akasema Shabani Kaoneka hatoboi kwa namna yoyote ile. Kipi ambacho ulipanda nacho ulingoni kwa ajili ya kumuonesha?
Kwanza mimi najiamini kwamba watu wa Morogoro wanaongea sana, lakini unajua kukutana na Shabani Kaoneka inakuwa ni habari nyingine tofauti. Na wao wenyewe wanaelewa. Kwa hiyo hata akiongea anaongea tu, lakini anajua kabisa akikutana na Kaoneka kazi inakuwa sio nyepesi.
Bana, katika hao watu wa Morogoro Mandonga naye yumo?
Tuachane na stori za Mandonga.
Ndo mimi nimeuliza sasa katika hao wa Morogoro au Twaha Kiduku.
Twaha Kiduku ni mwanangu sana, siwezi kumzungumzia.
Kwa ane katika watu wa Morogoro wanaongea.
Wale watoto ambao wanaongeongea sana, wapo watoto wengine nishasikia hadi wanamuomba wana tunamtaka Kaoneka. Yeah.
Bwana tajiri, umesema umefanya mazoezi siku mbili tu kuja kwenye pambano hili.
Yeah.
Hauoni ni hatari kwa afya yako kwa wiki siku mbili alafu unakuja kwenye pambano na tunajua athari ya mchezo wako wa ngumi?
Haiwezi kuwa ni hatari kwa sababu nakula vizuri na lala sehemu nzuri, pocket money ipo ya kutosha. Kwa hiyo kwa sababu kila wakati nacheki afya, tena hospitali kubwa za pesa nyingi, kwa sababu pesa ninayo. Kwa hiyo haiwezi kusumbua.
Huu ni ukurasa mpya wa Shabani Kaoneka mwingine baada ya kupitia kwenye vipigo vilivyotoka hapo nyuma.
Nyuma siwezi kusema ni vipigo kwa sababu ilikuwa ni uonevu. Lakini kwa sababu kipindi cha nyuma hata leo ungeshangaa Kaoneka ameniua ushindi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu leo wameniona na nimefanya vizuri na nimefanya vizuri kwa sababu
Hassan Mwakinyo baadaye hapa anatetea mkanda, anapigania mkanda wake. Nini ambacho unaweza kuzungumza kwa ndugu yako? Na wewe ni bondia pekee Tanzania ambao umewahi kumpiga Hassan Mwakinyo.
anaweza kusema kwamba nina imani Mwakinyo atafanya vizuri, namwamini anafanya mazoezi vizuri, nina imani anasimamiwa na makocha wazuri. Kwa hiyo nina imani wa Tanzania tumuombee dua atafanya vizuri.
Upewe nani baada ya leo?
Mimi waga sichagui bondia, bondia yote atakayekuja kwenye macho yangu tunatembea naye.
Kaoneka, unasema hujatrain muda mrefu, lakini siku chache kutoka leo kwenye fight hii kuna fight umetoka kupoteza na mpinzani wako wa jadi.
Mimi wewe nafikiri hujafuatilia fight ile, hujafuatilia ile fight. Hata ukiangalia vizuri wewe kama mwandishi, kabla hujaongea na mimi fuatilia ile fight, alafu angalia matokeo yalivyotoka, alafu angalia hata tulivyokuwa tunacheza. Yaani kwanza umekosea, maana walitoa sare, umeona ilikuwa nimepigwa, lakini pia angalia ile fight.
Sare kwako, lakini ni kama ulipoteza kwa sababu fight ya kwanza ulimpiga.
Inategemea ile fight tulienda kutafuta nini.
Kwa ile fight ilikuwa kizani, haikuwa kwenye mwanga.
Ya ndio maana hata wewe umesikia matokeo tofauti.
Kwa tukileta kwenye mwanga hapa
Nafikiri atakuwa mengine, Watanzania wataongea mengine.
kwamba ambacho tunazungumza sasa hivi mapromota waweke mzigo mezani kwenye mwanga dhidi ya Mandonga.
Ya, waweke mzigo waone kazi.
Kwa matokeo ya awali hujakubaliana nayo.
Sijakubaliana nayo na haya wala hawajaniumiza.
Asante sana.
Asante.